Ukaseme naye, sema naye kwa lugha iliyo nyepesi, ili kila mmoja akapate kuelewa, ili kila mmoja akapate kupata sehemu yake. Ukamtumie kama chombo tu, ukampake mafuta, ukampe maneno Mungu uliokusudia kusema nasi. Pakuonya ukatuonye, pakuturekebisha ukaturekebisha, pakututia nguvu Mungu ukatutia nguvu, pakutuelekeza kupitia kinywa cha mtumishi wako. Tunakuomba utuelekeze jioni ya leo. Tumekukaribia watoto wako, sema nasi na tuko tayari kukusikia Bwana. Na mkabidhi mikononi mwako, mtakase kinywa chake, takasa maneno yake Mungu, yakapate kibali na yakapate kibali mbele za uso wako, na yakapate kibali mbele zetu, na yakapate nafasi katika mioyo yetu, yakitujenga na kutuimarisha. Katika jina la Mungu Baba tumeomba tukiamini, amen.
Zaidi, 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 oh, nijue na wokovu, oh, zaidi, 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 mimi nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa wale ambao hawanifahamu, ninaitwa Fredson Mawenya. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ni mume wa mke mmoja, watoto watatu. Bwana ni mwema. Bwana Yesu asifiwe. Nimepata neema leo ya kusimama mbele yenu kwa ajili ya kukumbushana katika safari hii kwenda mbinguni. Tunakumbushana mengi tunafahamu, lakini Bwana anatupa nafasi ya kujengwa. Paulo anasema, mimi natamani sana niwaone uso ili nijengwe katika imani yangu na yenu. Kwa hiyo tunapofika hapa kwenye faraga tunajengana. Somo letu, kichwa cha somo tulichopewa kinachotuongoza kinasema nimrudishie Bwana nini? Hili ni kama swali, nimrudishie Bwana nini? Nimrudishie Bwana nini? Ukiangalia hili ni swali, na swali hili ni la mtu ambaye amejiuliza, na ukiangalia sana ni kama mtu ambaye yuko njia panda, anajiuliza hili swali, anatafuta jibu, amewaza akakosa majibu, akawaza kwa sauti, anasema, akawaza kwa sauti, nimrudishie Bwana nini? Inawezekana amefika katikati ya jambo ambalo anataka kulifanya, lakini jibu lake amewaza sana akakosa. Kwa hiyo kiini cha yeye hili swali ni kurudisha, neno rudisha, na anataka kurudisha. Ambaye anataka kumrudishia ni Bwana. Anataka amrudishie kitu. Kitu gani hajui, ikabidi awaze kwa sauti, nimrudishie Bwana nini? Ukiangalia neno kurudisha lina maana nyingi, maana mtambuka. Wale wa Waswahili wanasema mtambuka, maana nyingi. Kurudisha ama nurudisha ni kitendo cha kulipa fadhila. Yaani unampa mtu kitu aliyekupa, kitu mbadala chenye ubora zaidi, to repay. Unatoa fadhila kwa mtu ambaye amekufanyia jambo, Lakini ile fadhila unayotaka kufanya, unataka ufanye iwe bora kiasi kwamba yule aliyekufanyia kitu aseme kweli huyu mtu ameona nilichomfanyia. Hiyo ni jambo la kwanza kwenye kurudisha. Lakini kurudisha ni kitendo cha kurejesha ulichoazimwa. Sasa to return. Kitu umeazimwa, nimechukua shilingi 1000 kwa mama, nikamwambia mama, naomba uniazime 1000, nitakurudishia wiki ijayo. Kwa hiyo wiki ijayo ninamrudishia 1000. Kwa hiyo maana yake nimerejesha kile kitu alichonipa. Unarejesha jembe, ni mto, ni kitu gani mbalimbali watu wanarejesha, baiskeli, magari, unarejesha. Nao pia ni kurudisha. Lakini pia ni kitendo cha kurejesha kitu ambacho haujaridhika nacho, kitu kibovu, kitu kibaya. Inawezekana umeenda dukani ukanunua kitu, labda umenunua labda ni betri, ukafika nyumbani unaweka labda ni kwenye tochi, haiwaki. Vipi? Kitu unaenda dukani unarudisha. Au ni sokoni amekuuzia kitu, unaona unafika nyumbani, mbona hichi kitu hakiko, unapeleka tena kwa yule muhusika, unamwambia mbona umeniuzia kitu kibaya au kibovu, kitu ambacho sio sahihi. Pia nacho tunaita ni kurudisha. Lakini pia vile vile kurudisha ni kama vile kulipiza. Zamani ilikuwa mtu akikupiga ngumi unasema naye mrudishie. Sasa ile kumrudishia unalipiza, aidha kwa magnitude ile ile ama magnitude kubwa zaidi, kwa kiwango zaidi. Kama alikupiga ngumi ya shingo unampiga ya pua ama ya jicho ili iume vizuri, ile unasema unalipiza, lakini pia umemrudishia. Bwana asifiwe. Lakini kurudisha pia ni kurejesha ubora wa kitu ambacho kilipotea zamani, to restore. Pia unasema umerudisha. Kwa kuna maana mbalimbali za kurudisha, ila leo tunakaza sana sana na ile maana yetu ya kwanza, ile kitendo cha kulipa fadhila ama cha kuonyesha shukrani kwa kile ambacho umefanyiwa, kufanya jambo mbadala, to repay. Kama nilivyosema, huyu muhusika alikuwa anawaza kurejesha, na somo letu lilopewa linasema nimrudishie Bwana nini? Zaburi ya 116 mstari wa 12. Zaburi ya 116 mstari wa 12, nitasoma kama ulivyoandikwa. Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Huyu mtu ametendewa jambo linaitwa ukarimu, ambao ukarimu ni mkubwa au ni mwingi, yeye anauita wote. Inawezekana ni mwingi ama mkubwa. Hasa amefikiria ule ukarimu, anataka atoe fadhila, aonyeshe shukrani kwa lile jambo ambalo amefanyiwa. Kwa hiyo anawaza au anafikiri, tunasema anawaza kwa sauti, nimrudishie Bwana nini? Ni swali anajiuliza. Ni ngumu sana kumrejeshea mtu au kumrudishia mtu ambaye anakuzidi uwezo. Yaani amekufanyia kitu afu anakuzidi uwezo, unataka umrudishie. Bwana Yesu asifiwe. Fikiria labda mimi nimezaliwa kwenye mazingira au familia maskini hohehahe, akajitolea mzee Msaki akanisomesha mpaka chuo kikuu. Amenisomesha tena, sio shule ya St. Kayumba, amesomesha international school. Nikasoma mpaka chuo kikuu, nikapata kazi. Nataka nimrudishie mzee Msaki. Fikiria ninamrudishia nini? Nikifikiria mzee Msaki, nikiangalia pale kwake, hiyo nyumba aliyoweka, hiyo tiles aliyoweka siwezi kugusa. Nikiangalia gari anayoendesha siwezi kugusa. Nafikiria natakiwa nimrudishie nini? Yaani lazima niwaze, nijiulize, huyu mzee nitampa nini? Yaani kitu ambacho nikimpa Kinagusa moyo wake, akasema yes, huyu kijana kweli ameiva. Sasa huyu anawaza kumrudishia Bwana, sio mtu wa kawaida, sio jirani yake. Bwana amemzidi uwezo, amemzidi kiwango, amemzidi maarifa, amemzidi kila kitu. Anafikiria kurudisha. Anamrudishia nini? Ndio swali ambalo tumepewa sisi kutafakari wote. Kila mmoja akijiuliza hilo swali, hivi nimrudishie Bwana nini? Aanze kufikiria. Kama ingekuwa unawaza kama kompyuta, unaskani mafaili yako ulionayo huko ndani ya kichwa chako, unaanza kuhesabu gari, nimrudishie nyumba, nimrudishie, unaanza kuwaza nimpe heka 10, unawaza nimrudishie nini ambacho ataona kina thamani kwake, ama atasema yes, kweli huyu mtu amepokea kile ambacho nimempa kwa moyo mkunjufu. Nimrudishie Bwana nini? Kuna wakati kama wanadamu tukiogelea sana kwenye neema ambayo tumepata, hasa tuliookoka, tunajitutumua sana, tunajiona tuna hadhi sana. Wakati mwingine tunasema mdai Mungu, sasa mdai Mungu, mdai Mungu haki yako. Tunamdai, tunamdai. Wakati tunafikiria hilo wazo la kumdai Mungu haki yako, Ayubu naye alifika sehemu siku moja akazungumza jambo, akasema katika Ayubu sura ya 41:11. Ayubu 41:11. Kitabu cha Ayubu. Tasoma kama ilivyoandikwa. Ni nani aliyetangulia kunipa hata nimlipe? Kila kilicho chini ya mbingu nzima ni changu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa fikiria sasa, wewe ndio mwimba Zaburi, unakaa hapo unafikiria unataka kumrudishia, unataka kumrejeshea, unataka kufanya jambo alione, ama umeogelea kwenye neema unasema mdai, mdai Mungu haki yako. Fikiria huko katika hiyo hapo, unakutana na neno la kuambia hivi, ni nani aliyeanza kunipa alafu ananidai nimlipe? Ni nani? Anakuambia kila unachokiona ni changu, kila unachokiona ni changu. Naingia kwa mzee Msaki nakuta kuna TV ameweka hapo flat screen labda nchi 56 sijui 72, naenda naichokoa afu naambia mzee Msaki, nimekuletea. Fikiria. Unawezekana usiwaze kama nikiwa, kwa sababu nimewasema mzee Msaki. Nimekuja kwako, nikaja pale sebuleni kwako, nikakuta labda ni umeweka redio kali inapiga mziki mzuri, ukiweka gospel yako hapo unasema yes, hapa namsikiza Mungu vizuri, nasikia wimbo wa kuabudu vizuri. Ama umeweka TV yako, ama umeweka kitu chako cha thamani pale, hapa ni sofa umenunua bei ghali, umeliweka pale ndani. Alafu mimi ninakuja ninaichukua napeleka nje, nakusanya nayo kwenye mkokoteni ama kwenye guta, alafu napiga pipi, nakuja nasema mpendwa, Bwana asifiwe. Nimekuletea ili sofa. Ukiangalia mbona ametoa sebuleni kwangu huyu mtu, utawazaje? Mungu anasema hivi, ni nani anaweza akanidai? Akanidai kwa sababu kama ikifika sehemu unataka kumrudishia hiyo nini, kama ukifikiria ni kiwanja usema eka 10, unafikiria mrudishia eka 10, anasema vyote ni vya kwangu, ardhi yote ni ya kwangu, unataka kunipa nini? Kwa mfano unataka kufikiria hela, unasema huu mshahara wa kwanza kabisa huu wa Bwana, nampa Bwana. Hey, nimempa Bwana, nimempa Bwana haki yake. Anasema so huo tu, yani hata ule ambao hujapokea ni wa kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri huyu mwenye muimba Zaburi alifika katika hilo eneo akaanza akajiuliza sasa nini? Akifikiria anawaza, mimi ni mfalme, hapa nina kila kitu, nikisema hivi na hivi. Akifikiria anakuta vyote ni vya kwangu. Akifikiria, bwana mimi nimetoka katika kuchunga tu, mimi nilikuwa mchungaji huko, nilikuwa nachunga, wala nilikuwa hakuna mtu aliyekuwa anajua jina langu. Baba yangu mwenyewe alikuwa anihesabu, akiambiwa leta watoto wako analeti. Akawaza, mimi sasa hivi niko mfalme, huyu atakuwa ni Mungu tu, sasa nataka nimrudishie. Sasa akaanza kupiga mahesabu ya kurudisha.
Anarudisha nini? Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Tumeulizwa hilo swali, tunarejesha nini? Wewe ukiniambia hili swali ndio la kwako, unamrudishia Bwana nini? Nini unamrudishia? Kumbuka unayemrejeshea amekuzidi uwezo. Yaani kwa kila kitu, yani amekuzidi. Pumzi yenyewe ni ya kwake, amekupa. Ukiringaringa na wokovu ni yeye amekupa, tena bure. Sio kwa matendo, yani sio kwa matendo yako mazuri, yani kwamba sema mbona mimi siibi, mbona mimi situkani. Hivyo sio vile kupa wokovu. Kwa sababu walihangaika Mafarisayo katika hizo staili zote, lakini havikuwapa tiketi ya hii ambapo Paulo anasema hii ni siri ambayo wamefichwa watu wa zamani, wamefichwa sana vizazi vyote, vimefunuliwa hivi sisi. Wewe unamrudishia Bwana nini? Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamrudishia Bwana nini? Mungu ametuma mambo mbalimbali. Kati ya changamoto ama vitu mbalimbali ambavyo watu tunapitia katika maisha, katika ulimwengu huu, ambapo mimi nafikiri labda ambavyo nimeviona, labda sehemu ya kwanza ni katika eneo la malezi. Malezi mimi nimeona ni changamoto. Sijui wale wazazi kama hawajapitia hiyo, lakini eza umelea wa kwako, umelea wa mdogo wako, umelea wa mjomba wako, ama umelea nini, lakini katika eneo la malezi kumekuwa kuna mambo mengi sana. Kuna mtu ukiangalia, mbona watoto wangu wamekuwa, yeah? Ukiangalia hakuna mtoto anayevuta sigara, hakuna anayekunywa pombe, yeah? Ukiangalia mbona watoto wangu wameolewa, hakuna mtu ambaye, mbona wameoa, wana nyumba zao, unawaza. Ukiangalia kwa jirani unaona naye pia ana mabinti, labda wamezalia nyumbani wote ama hawajazaa lakini hawajapata. Ukimwangalia mtoto wa jirani yule unasema hawa watoto ni bure kabisa, wanavuta bangi. Niulize tu swali, hivi ulimpa Mungu kiasi gani kwamba wakwako hawavuti? Ulimpa Mungu shilingi ngapi wakwako wameolewa au wameoa? Ulimpa Mungu nini? Katika jambo mojawapo gumu sana ni la malezi. Kuna watu ambao ni mashuhuri, ni watumishi wa Mungu wakubwa, tunawaita kwa magnitude ambayo tunapima kibinadamu, tunawaita watumishi wa Mungu wakubwa, wamefeli katika malezi. Si kwamba wao walitaka, si kwamba ni wazembe, inawezekana ni hodari kuliko hata wewe. Wewe inawezekana hata hujui hata kulea, yaani unaamka tu unaenda unajua kusomesha tu labda na kulipa ada, haujui sana. Wengine walikuwa wamejitahidi vizuri hata na kukasisha na tuition hata za Biblia, lakini imefika sehemu wanasema oh, umempa Mungu nini hadi huko hivyo ulivyo na malezi ya watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Samueli wa kwanza sura ya pili. Samueli ya kwanza sura ya pili. Tunatafakari tu ili tukitoka hapa Mungu atusaidie nyumbani kwetu, tunapotembea, tunapolala, tutafakari. Yamkini siku moja tunaweza kuja na majibu, maana mimi sinayo na mimi najiuliza tu. Samueli wa kwanza sura ya pili kuanzia mstari wa 22 hadi wa 25 nitasoma. Basi Eli alikuwa mzee sana, naye alisikia habari za mambo yote ambayo wanawe waliwatenda Waisraeli na jinsi walivyolala na wanawake waliokuwa wakitumika mlangoni pa hema ya kukutania. Akawaambia, mbona mnatenda mambo kama hayo? Maana nasikia habari za matendo yenu mabaya kwa watu hawa wote. Sivyo hivyo wanangu, kwa maana habari hii ninayoisikia si habari njema. Mnawakosesha watu kwa Bwana.
Mtu mmoja akimkosa mwenzake, Mungu atamhurumia, lakini mtu akimkosa Bwana, ni nani atakayemtetea? Lakini hawakusikia sauti ya baba yao, kwa sababu Bwana amekusudia kuwaua. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtumishi wa Mungu mkubwa Eli, kuhani Eli tunafahamu. Amemlea mtoto Samueli, tunafahamu. Ameiongoza taifa la Israeli mwanzoni kipindi cha transition ya waamuzi na manabii. Eli watoto wake wawili amewalea kama wewe ulikuwa unawapeleka fellowship, naye alikuwa anawapeleka fellowship kama wewe. Amewanunulia Biblia na nini, amewafundisha Torati yote. Wako kanisani, wako katikati ya kanisa, katika kutumika madhabahuni, wanazini na wanawake, wanajitutumua na kuharibu thamani ya matoleo ambayo Mungu anatoa. Wamevuruga. Eli anasikia, anawaita watoto wake, anawaambia, wanangu, ninachosikia ni nini jamani? Mbona nasikia hichi kitu? Mungu akamwambia, nitafanya jambo ambalo kila mtu akisikia masikio yatamwasha. Hawa ni watoto wa mtumishi wa Mungu ambaye anatumika tena, hao watoto wanatumika madhabahuni, sio wavuta bangi. Hapo inawezekana ni watumishi wanatumika madhabahuni, kama ni kusifu wanasifu, kama ni kufundisha semina wanafundisha masemina, kama ni wachungaji au maaskofu wako hapo. Alafu huko huko katikati ya uchungaji, uaskofu, uinjilisti na utume na unabii, huko huko wanavuruga. Bwana anakerwa na utumishi wa watoto wa mtumishi. Wewe umempa nini Bwana? Wewe umempa nini Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana wakwako hawajafanya hivi, wewe ukisikia sema wanangu hawajafika hivi. Sawa, wakwako ni bora kuliko wa Eli. Umempa nini Bwana hadi wakwako hawajafikia hichi kiwango? Unaweza kusema wa kwangu tu, ni kweli haendi kanisani lakini hajafikia hivi. Jiulize. Inawezekana wakwako pia umewakatia tamaa, mimi sijui. Umewakatia tamaa, sema yule mwanangu ni mlevi sana, nimemkanya yule mtoto, nimechoka, nimemwachia shetani. Inawezekana umemwachia na shetani. Eli pamoja na level hii ya watoto wake bado aliwaita na kuwakanya. Nafikiri labda alikuwa anaendelea kuwaombea. Kuna wakati unakaa unasema, Mungu kwa kweli, nikimwangalia kijana wangu kwa level aliyofika hajafikia ya Eli. Mungu nakushukuru. Inabidi umtolee Mungu shukrani kwa sababu kuna level ambayo unasema Mungu nakushukuru. Mimi sio akili yangu. Sisi hatujawahi kutumika vizuri sana labda kama Eli. Inawezekana tumetumika katika nafasi yetu, inawezekana hatujafikia kiwango cha Eli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yakatokea yaliyotokea, tunafahamu baadaye walikufa vitani. Na baba yao akasikia ile habari, akaanguka kwenye kiti akafa hapo hapo. Katika ule Wafalme sura ya 4 ukisoma kuanzia mstari wa 18. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka sura ya 4. Kutoka sura ya 4. Kutoka sura ya 4. Kuanzia mstari wa 22 hadi wa 25. 22 hadi 25. Nawe umwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu. Nami nimekuambia, mpe mwanangu ruhusa aende, ili apate kunitumikia, nawe umekataa kumpa ruhusa aende. Angalia basi, mimi nitamua mwanao mzaliwa wa kwanza wako. Mstari wa 24. Walipokuwa njiani mahali pa kulala, Bwana akakutana naye akataka kumuua. Ndipo Sipora akashika jiwe gumu na kuikata govi ya zunga la mwanawe na kuibwaga miguuni pake, akasema, hakika wewe u bwana harusi wa damu kwangu mimi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wale wasomaji wa Biblia tunafahamu historia. Ni historia ya Musa. Musa na familia yake, akiwa na mke wake Zipora, ana kijana wake wa kiume ambaye Mungu alisema kila mtoto wa kiume wa siku 8 utamtahiri govi na utampa jina, ndio itakuwa umeweka agano langu. Tunafahamu hiyo sheria wote. Sasa katikati ya utumishi wa Bwana Musa amepokea ujumbe kutoka kwa Bwana, nenda kwa Farao, kampe maelekezo Farao, ukamwambie Israeli ya kwamba ni watoto wangu wa kwanza, wape ruhusa. Amechukua maelekezo, anaenda kwa Farao. Musa akiwa njiani safarini, amelala usiku, Mungu anataka amue Musa. Kwa nini? Amesahau kwamba leo mtoto wangu anatimiza siku ya 8, anatakiwa atairiwe govi lake. Ahimidiwe Mungu, alikuwepo Zipora mkewe. Akakumbuka siku ya 8, akatafuta jiwe haraka haraka, kata govi ya mwanaye. Hasira ya Mungu ikaachia. Bwana Yesu asifiwe. Katika utumishi wetu ambao tunajisifu, tumemtumikia Mungu. Oh, nimeenda Songwe, wengi wameokoka. Tunasema na mimi kule Mate nilikuwepo. Oh, nimeenda kwenye huduma ya huko Sinoni, nimeenda. Unajisifia na huduma zako zote unaofanya. Sawa. Kuna wakati mwingine tunajisahau nyumbani. Tunajisahau mara nyingi sana. Tunajihesabia haki, tunaona tumefanya vizuri sana. Lakini hata katika namna hiyo bado watoto wetu wanakuwa. Unafikiri wewe una akili sana ama ni mtaalamu sana? Wewe waza tu katika malezi ambayo umepewa ni ya mtoto wako, mjomba wako, nani ambaye umepewa, hata binti wa kazi tu uliopewa pale. Je, malezi yako yako vipi? Una malezi bora kiasi gani? Kiasi kwamba Mungu akija akisema leo, Mawenya, nilikuhesabu kwa 1 2 3, hata toa hesabu, utatoa hesabu ya namna gani? Daudi anasema kwa kweli kuna sehemu nimekosea. Kuna sehemu nilikuwa mbio mbio nakimbizana na huko na vita na vita na vita, lakini mpaka hapa ni Bwana, namrudishia nini? Nimrudishie Bwana nini? Tunawaza tu wapendwa. Kama nilivyosema, mimi sina majibu, nimepewa swali ili tuwaze pamoja. Nimrudishie Bwana nini? Wewe jiangalie katika malezi yako ambayo umefanya, katika huduma yako umefanya. Je, kuna kitu gani ambacho unafikiri umefanya bora sana, na kwa namna hiyo unafikiria namna gani kwamba kama ni Mungu amekuwezesha kufanya hivi, je, unamrudishia nini? Kama nikianza hapa kuhubiri ile mahubiri ya matoleo, nikaanza kusema hey, mtolee Bwana sadaka ya huduma yako, fikiria utatoa shilingi ngapi kwa ajili ya huduma ambayo umefanya mwaka mzima? Kwa ajili ya familia yako utatoa shilingi ngapi? Fikiri, nimrudishie Bwana nini? Bwana Yesu asifiwe. Eneo jingine ambalo limekuwa ni changamoto sana ni eneo la watoto. Eneo la watoto. Kuna wakati mwingine mtu anafikiria sana, amepata watoto wawili, Mungu amempatia watoto wawili au watatu au mmoja, analinganisha watoto wake na wa wengine. Hiyo ni kawaida ya kibinadamu. Labda kama umeokoka sana, lakini unalinganisha watoto wako. Unaweza unalinganisha shule performance, unalinganisha tabia za watoto, unalinganisha mafanikio ya watoto. Imekuwa ni kawaida za kibinadamu. Wakati wewe unafikiria, unasema Da, mwanangu ameshindwa nini? Mbona angalia wenzake, wana magari wamejenga nini? Kuna wazazi wengine wanasema, huyu binti yangu, wenzako wanaolewa, wewe upo tu hapa. Kuna watu wanafika hilo eneo la kulinganisha. Wakati wewe unalinganisha hivyo, kuna mtu ambaye hana wa kulinganisha. Naye anafika sehemu anasema, Mungu, na mimi naomba mtoto. Kuna watu wanajiambia, Bwana naomba na mimi mtoto. Wewe una mtoto wa kulinganisha. Wakati mwingine naomba mtoto, kuna mwingine ana watoto wawili watatu, anasema hii watoto hii takataka iliweza ya nini? Hiyo ni kawaida ya kibinadamu. Mwanzo sura ya 25. Mwanzo sura ya 25. Nasoma mistari miwili wa 21 na 22. Mwanzo sura ya 25 mstari wa 21 na 22. Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mkewe, maana alikuwa tasa, naye Bwana akamwitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, ikiwa ni hivi, kuishi kwa faa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Huyu ni mtumishi wa Mungu Isaka, amepata mke kama vile tunavyotamani watoto wetu, vijana wetu waoe na kuolewa. Sasa amepata mke, hamna mtoto. Sasa sijamsikia Abrahamu hapa, nasikia Isaka. Sasa Isaka ndio ameingia kazini, anasema Mungu, hebu tuongee vizuri. Anasema mbele za Bwana, anamwambia Bwana, mtoto, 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 mtoto. Akimwangalia mke wake anampenda Rebeka, mtoto. Nafikiri yamkini kama ingekuwa ni sasa hivi ungesema wanaamka saa 9 usiku wanashikana mikono, katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa ajili ya mtoto. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya muujiza wa mtoto. Labda wanakumbatiana. Asante Bwana Yesu. Wameomba maombi yote. Bwana akasikia kilio. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo si habari njema eh? Bwana akasikia kilio. Binti akapata ujauzito. Katikati ya ujauzito, ujauzito unamtesa. Anachowaza nini? Anasema bora kufa. Yaani hakumbuki kwamba alikuwa na maombi ya nini? Ya mtoto. Hakumbuki kwamba mumewe labda alifunga, labda sijui ni zile 7 kavu ama 21 kavu alikuwa anafunga labda. Hakumbuki tena ile tabu ya mumewe ya kuomba. Anachotaka ni kufa. Anasema oh, kumbe mimba yenyewe ndio hizi, bora nife. Wakati wewe unawaza kupata mtoto, mwingine anawaza kufa kwa sababu ana ujauzito. Mwingine anawaza kutupa watoto. Jiulize katika hali yako wewe ambao unaye, mimi sielewi, umrudishie Bwana nini? Mungu anasema oh, bora mimi nisiwe na mtoto. Maana kila mtu ana kaengo kake, ana katabu kake. Na vile wanadamu tulivyo, tuna tabia ya kujisahau katika hatua moja nyingine. Tumemlilia Mungu kwa ajili ya mtoto, tunapata mtoto, tunajisahau ile tabu, tunaona bora nife, mtoto hana maana tena. Jina la Bwana libarikiwe. Napenda approach ambayo waliifanya wapendwa, wakaenda kumuuliza Bwana, wakaenda kumuuliza hivi. Na sisi ni mara ngapi tunapokutana katika changamoto zile ambazo Mungu amekupa mtoto au amekunyima mtoto ama amefanyaje? Kitu cha ajabu sana ambacho nilikuwa nikiangalia wakati napitia taarifa, watu wote ambao Biblia inasema walikuwa tasa, yani inasema walikuwa tasa. Ukianza kuwahesabu ndio wao waliozaa wanadhiri, yani tasa. So wamechelewa kupata mtoto, tasa. Biblia ikisema tasa inamaanisha tasa. Bwana Yesu asifiwe. Wamezaa wanadhiri. Kumbuka huyu ni Rebeka tunaongelea, Biblia inasema ni tasa. Kumbuka mkewe Abrahamu tasa. Kumbuka Raheli, sawa, ambaye alimzaa Yusufu, tasa. Kumbuka mama yake Samueli, tunafahamu anaitwa nini? Hana. Alikuwa anamlilia Mungu, mwenzake Penina ana watoto, yeye hana. Bwana akasikia kilio chake, alikuwa ni tasa, naye akapata mtoto. Sasa hivi tunaongea Samueli, hatutaji mtoto hata mmoja wa Penina, tunataja Samueli, Samueli. Haijaisha, tunaendelea Numbers, Elizabeti, sawa, alikuwa tasa. Hao wote, kumbuka mama yake Samsoni alikuwa tasa. Hao ni wanaziri tunaongelea tu. Kuna wakati unaweza kufika Mungu mpaka kusema, Mungu nakushukuru, nafikiri kuna kaplani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hatujui mawazo ya Bwana ambaye anasema njia zake si za kwetu, mawazo yake yako juu sana kuliko ya kwetu. Jina la Bwana libarikiwe. Wakamlingana Bwana. Mtunga Zaburi anasema, Zaburi ya 113. Zaburi ya 113 kuanzia mstari wa 5. Tasoma hadi ule wa 9. Zaburi ya 113 kuanzia mstari wa 5, Biblia inasema, ni nani aliye mfano wa Bwana Mungu wetu aketie juu, anyenyekeaye kutazama mbingu na dunia? Humwinua mnyonge kutoka mavumbini na kumpandisha maskini kutoka jaani. Amketisha pamoja na wakuu wa watu wake. Mstari wa 9, huweka nyumbani mwanamke aliyetasa awe mama wa watoto wenye furaha. Huyu ni mtunga Zaburi. Anasema yeye ni kazi yake, anamuondoa yule mnyonge katika mavumbini, maskini kwenye jalala, anamuinua, anamweka katika mahali pa juu sana. Nafikiri amejifikiria, mimi mbona mimi nilikuwa sijulikani katika familia yetu, mbona mimi nilikuwa sijulikani? Achana na kwenye Israeli, familia tu mimi nilikuwa si, lakini amenikalisha pamoja na wakuu, ameniinua huyu Bwana. Anasema anamuita nyumbani yule mwanamke ambaye ni tasa, anamweka awe mama wa watoto wenye furaha. Sio watoto tu ambao ni kero, asema huyu mtoto kichomi, wenye furaha. Huyu ni Bwana. Huyu ndiye anayewaza nimrudishie Bwana nini? Anawaza mambo yake, nimrudishie Bwana nini? Fikiria kitu ambacho Bwana amefanya mpaka sasa. Bwana amefanya mpaka sasa. Wakati wengine wanalilia watoto, Mungu amekupa wewe watoto. Wakati wengine wana watoto wanafia leba wao pamoja na watoto. Wewe Mungu amekupeleka leba ukatoka salama, una watoto unawaona. Ulimpa Mungu nini? Ulimpa Mungu nini? Haya, watoto wamekuwa, wameenda shule. Wakati wengine wanapata 0, wako wanapata 100, 90, 70, 60. Wewe ni kwamba wewe ni genius sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unamlaumu Mungu, Mungu bwana mtoto wangu hana akili, huyu mtoto halina akili. Kuna mwingine hana huyo mtoto ambaye anaweza kumuita hana akili. Mwingine hana. Nakumbuka rafiki yangu mmoja kwa naongea naye akaniambia yeye mpaka amefika darasa la 4 walikuwa wanasema yeye ni damu. Hivi damu ni nini? Hana akili, yani zuzu. Amesoma la kwanza, la pili, la tatu, la nne. Watu wanasema hili ni zuzu, lile linashika mkia siku zote. Mpaka anafika darasa la 4. Anafika darasa la 4.
Wanajua huyu ni nini? Zuzu. Kilichotokea baada ya hapo ni historia. Moja, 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 moja. Fikiria zuzu, unasema zuzu sijui nini, ambayo anasema nini zero. Kuanzia la kwanza mpaka la nne. Hivi unafikiria kuna kitu kinatokea kizuri hapo? Fikiria eti mzee Msaki, mwanao anapiga zero mpaka darasa la nne. Kuna muujiza unafikiria huyu akifaulu la nne nitamshukuru Bwana. Ndio maana yani afaulu la nne. Kwa sababu ni damu. Amepiga moja kuanzia hapo mpaka anamaliza chuo, yeye ni moja moja moja. Sisi tunakata tamaa haraka sana, tukiangalia tunalaumu, tunanungunika, hatujui mawazo ya Bwana. Kwa sababu ya hali tulizonazo tunajilinganisha na wengine, tunashindwa kufika hatua kama hii ya Daudi. Akasema hivi, Mungu nimrudishie nini? Anaanza kupiga hesabu ya mambo Bwana amefanya katika maisha yake. Je, wewe na mimi tunajiuliza tumefanya nini kwa Bwana? Tumefanya nini kwa Bwana? Watoto wana vitu vya ajabu sana. Mimi katika experience ndogo ya kulea mtoto firstborn wetu, kitu cha ajabu alichokuwa anafanya, alikuwa anaweza kuimba, hawezi kuongea. Yaani ukimuita ukimuuliza wewe nani? Anakuangalia. Nini nini? Lakini nyimbo anaimba nyimbo vizuri, anaimba nyimbo vizuri. Tukajiuliza maswali, hivi nini kinatokea? Hatuelewi. Hatuelewi kabisa. Anaimba nyimbo, wewe mwekee nyimbo hapo ataimba, ataimba sijui za nani huyu ambao ameshasikiliza. Nyimbo zote ambazo ameshasikiliza nyumbani anaimba vizuri. Lakini hawezi kuongea. Kwa hiyo ukikutana na mtoto anasema mtoto wako alijui kuongea, alijui kuongea. Ila sasa hizi ukimsikiliza utaambiwa nyamaza, maanake anaongea kuliko kila mtu. Watu wanaofahamu hapa akija fellowship. Yeye ndo anaongea sana. Lakini mwanzoni ukimwangalia haongei, cha ajabu anaimba. Unaweza kusema, Mungu, mbona umenipa mtoto ambaye haongei? Mungu, mbona umenipa mtoto bubu? Mbona umenipa Mungu mtoto kiziwi? Ndio malalamiko yetu kama wanadamu. Hatujafika sehemu ya huyu mwimba Zaburi akasema nimrudishie Bwana nini nini, akapiga mahesabu. Huwezi kufika hii hatua kama hujapiga mahesabu ukajua nimrudishie ni nani, amefanya nini katika maisha yangu. Kuna ule wimbo Mzee Mreme alikuwa anaupenda sana, hesabu baraka zihesabu. Anza kuhesabu. Si unaona kutoka nyumbani mpaka kuja fellowship ni rahisi. Uliza ni wangapi tu wamevuka barabara hawapo, wengine wameishia Mount Meru, wengine wameishia Pembe Nne, hatunao sasa. Kuvuka barabara tu. Lakini kwa sababu sisi tunaona ni kawaida tu, tunaenda fellowship, jamani baadaye tarudi, tunaona ni kawaida. Huwezi kuhesabu kwa sababu unaona ni kawaida, hivyo unavimudu. Unaweza kumudu kuzaa watoto, unaweza kumudu kulea, unaweza kupeleka shule kwa sababu una hela, unachagua. Jiulize ni wangapi walikuwa na hela za kupeleka watoto shule nzuri, tena sio shule tu za hapa kawaida, mwingine anampeleka na nje, akirudi hivi ana mtoto. Mwingine anarudishiwa kwenye jeneza, mwingine anarejeshiwa mtu anavuta madawa. Kuna mtu mmoja amekuja kumwona kijana wake amerudi, amempeleka, amelipia shule, amelipia, amelipia, amelipia. Anarudi mtoto, arudi ana degree, anarudi mtoto kumbe alikuwa asoma. Alafu wewe ndo baba na mama, unafanyaje? Aisee, baba tumetuma hela sasa tuko kwenye mtihani. Wanasema una transfer. Unaenda pale DHL shwa. Sawa. Kumbe mtoto alikuwa asomi, anarudi yuko na mtoto. Mwingine amepeleka mtoto nje shule, anarudi mtoto Mtoto wa kiume anarudi kuwa ni ana mume na yeye. Hesabu tu, hesabu za kwako ambazo Mungu amefanya, alafu mwisho tujiulize hivi, nimrudishie Bwana nini? Nimrudishie Bwana nini? Sehemu nyingine ni ndoa, ambayo pia imekuwa ni changamoto. Mtu ameoa au hajaolewa, ama hajapata mke ama hajapata mume, naye imekuwa ni changamoto. Hata wapendwa, imekuwa ni sehemu yetu ya kuulizana, sijui unasema unamng'ong'a ama unasemaje, lakini vipi ndugu, mpaka sasa tunataka nini mtu aoe ama kuolewa? Kama vile ni lazima, kama vile nini ni lazima, sababu mtu hajaoa ama hajaolewa. Bwana Yesu asifiwe. Leo nimesikia habari ya Ruth anavalishwa pete. Kati ya vitu ambavyo mama yake alikuwa anaomba sana, Mama endelea kumwombea rafiki yako, endelea kumwombea. Alikuwa anatamani naye aolewe. Sawa, anaona wenzake wako naye, mwingine yule, mwingine vile, mwingine vile. Hiyo ni kawaida yetu. Sasa wazazi wana tabia hiyo ya kuombea. Hata kwenye vita vya kushindana, kila mtu ana vita yake, kila mtu ana race yake. Angalia wenzako wamemaliza nao, wako pale pale pale, kila mtu ana mbio zake, kila mtu ana race yake. Lakini tuna tabia ya kushindana ama kulinganisha, na ni kwa nia njema tu kutamani, lakini kila mtu ana kusudi lake, kila mtu ana kusudi lake, na wanadamu huwa haturidhiki kwa namna yoyote. Uwezo ukampeleka wito wa Yesu ukampa Yohana Mbatizaji, ni tofauti kabisa. Ni tofauti kabisa. Yesu akamwambia siku moja, anasema Yohana Mbatizaji alikuja, alikuwa hali wala hanywi, akasema ana pepo. Huyu mbona anakula hali wala hali nini, yuko huko nzige na asali, nzige na asali, nzige na asali, mbona hali kama wengine? Ana wito tofauti na wa kwako. Ana wito tofauti na wa kwako. Aliambiwa tangu mwanzo atakuwa ni wa jangwani, nzige na asali ndio chakula chake, ndio wito wake, hata kunywa kileo. Usimwingilizie, ana wito wake. Amekuja Yesu, anakula tu. Anasema huyu mlafi, huyu mlafi. Kila mtu ana wito wake. Bwana Yesu asifiwe. Kawaida yetu wanadamu ni kulinganisha. Mbona Mafarisayo wanafunga, wa Yohana wanafunga, mbona wakwako hawafunge? Akwambie relax, kila mtu ana wito wake. Sawa? Itafika wakati ambapo na harusi atakuwa hayupo, hao watafunga. Lakini kwa sasa relax, don't compare. Ni kawaida yetu kulinganisha. Muona mwenzako amefanya kile na hiki ni pesi yake, mwache afanye. Kuna watu wamenunua gari wiki moja, wao na gari hawapo. Usijilinganishe na mwingine, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Kama Mungu amekupa TZ11, kama tunavyofanya hivi na mzee Msaki hapo, mshukuru Mungu. Mungu amenipa TZ11, huyo mimi nitakatisha mamboga yangu, nitafika nyumbani kwangu salama. Asante Yesu kwa maana umeniokoa. Mshukuru Mungu katika hiyo hatua ambayo Bwana amekupa. Sio kila mtu ambayo amefikia hiyo, na kila mtu hana wito wa kwako. Nakumbuka rafiki yangu alikuwa ananielezea wakati nataka kuoa, akanielezea mambo machache. Anasema yeye wamegombana na mke wake siku ya honeymoon. Sijui unanielewa? Siku ya honeymoon. Sikuwa nataka kuoa, sasa ameoa, honeymoon wanaenda ile kiwanja wa ndege nini? Hiyo kimeamka kwenye honeymoon. Hawajafika nyumbani wakakaa wiki moja, mbili, tatu. Wamegombana siku ya honeymoon.
Na kilichogombanisha ni kitu kidogo tu. Bwana Yesu asifiwe. Usijilinganishe na mwingine. Kila mtu ana wito wake, kila mtu ana kusudi lake, ana pesi yake, ataenda. Mshukuru Mungu katika hatua ambayo unayo, alafu mwambie hivi, Mungu, kama mimi nimefika hapa, jilinganishe. Wewe hauna wito wa mtu. Nilikuwa na tafakari mimi katika mazingira yangu mimi, sijui na wewe utatafakari. Mimi nimekulia katika mtaa au mazingira ambayo yanafanana copyright na Esso ama Unga Limited. Yaani copyright. Yaani kutoka nyumbani kwetu ukiweka ukuta upande wa pili hapo zinavutwa bangi na kuna majambazi, yani yanajulikana yanatikisa mkoa wa Tanga. Hayo majambazi ukisikia Tanga mtu anasema walikuwa wasema sema ukisikia Magomeni, Magomeni, Magomeni. Nikawa sasa Unga Limited, Unga Limited. Ndio ilikuwa mimi nimekulia. Kwa hiyo bangi zinavutwa za kutosha. Nyumbani kwetu barabarani, yani kila saa kati ya saa 11 hadi saa 12 unasikia hey! Kalambwa mtu amechukuliwa baiskeli, amechukuliwa nini. Miaka hiyo baiskeli ndio ilikuwa usafiri kila siku, yani ikipita siku moja hiyo ni shukrani kwa Bwana. Kila siku kulikuwa kuna sungusungu, sungusungu wanapita, sijui wana time, wakichomoka wameenda kulala tu, tukio. Huo ndio mtaani kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Mbona mimi sivuti bangi? Au mimi ndio mjanja sana? Ama wazazi wangu walikuwa makomando wa kulea? Hapana. Na vijana ambao wamevuta bangi, wamevuta wakavuta. Mimi sijavuta. Hivi nimrudishie Bwana nini? Nimrudishie Bwana nini? Tukizungumza pombe, bibi yangu ndo alikuwa anatisha pombe, yani mbege, dadii, gongo. Yani yeye ndo bibi yangu alikuwa mwitishaji mkubwa. Kwa hiyo ukitaka tu unadibua kama vile maji, unatia hapo. Hakuna mtu atakuuliza. Watu wanakunywa mpaka wanafungwa kamba huko. Wanakunywa mpaka wanafukuzwa, inabidi watu wagombane wamsindikize mtu huko. Mpaka kuna ile kipindi cha matope ile hivi, mtu anaenda amekunywa hivi, mimi nakuwa na wao. Mimi sinywi. Hivi nina kitu gani cha kuambia Mungu? Nafikiri ni rahisi hivi, ni rahisi kitu ya namna hiyo. Ni rahisi sema jamani, kitochi hata kidogo tu. Sio kitu ya kawaida. Lakini sasa nikifikiria mimi nipiga mahesabu, mimi nilikuwa napiga mahesabu tu. Mtaani kwetu mimi ndo mtu wa kwanza kutoka kwenda nje ya mkoa kusoma sekondari. Mimi. Na walikuwa wanasema hawataona nikitoka sehemu yoyote kwenda kokote. Lakini ilikuwa nikitoka, nikirudi napita nyumba kwa nyumba, jamani nimerudi, mnaendeleaje? Wazima, wazima, tunaendelea vizuri, Mungu ni mwema. Haya. Nikitoka, jamani tunaenda, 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 tunarudi mpaka nimemaliza kote. Wakafikiri nimepiga sifuri. Kwa sababu waliniona nyumbani nimekaa. Nilipokuwa nyumbani nikawa nasaidia watoto wangu, leteni watoto wenu na wafundisha. Nimetoka naenda chupa. Wanashangaa. Unafikiri mimi nina akili sana? Kwa taarifa yako mimi nafaulu darasa la 7, watu wasema hivi na yule pia ana akili. Yaani walikuwa wanaulizana maswali, hivi na yule ana akili? Kwa sababu walikuwa wanajua sina akili. Nina kitu gani nimefanya katika hayo mazingira? Katika hayo mazingira nina kitu gani mimi nimempa Mungu? Mimi matokeo yangu ya darasa la 7 hata walimu wenyewe wanashangaa, hivi hivi ni wewe? Hawaamini.
Matokeo yangu ya kwanza ya moko, mwalimu mkuu ilibidi amuite babangu. Akamwambia, naomba kaniletee mzazi wako. Nimrudishie Bwana nini? Nimefanya nini? Sina cha kufanya. Kwa nini mimi sio jambazi kama wengine? Kwa nini nisiwe mvuta bangi kama wengine? Kwa nini? Ni neema ya Mungu imetushika. Tumrudishie nini sasa? Fikiria sasa, tunatakiwa tu turudishe. Tunatakiwa tu turudishe. Tunarudisha nini kwa Bwana? Kama ni malezi, tulipata malezi bora sana kuliko wengine. Kati ya watu ambao wamekuwa vizuri, yani bila shida, ni mimi. Nimekuwa sijawahi kulazwa hospitali mpaka mimi kuja kulazwa hospitali nilikuwa Arusha baada ya kuvamiwa ndani. Ndio nimeenda mara ya kwanza kulazwa hospitali. Mimi sijawahi kulazwa hospitali. Wenzangu wamelazwa, wazazi wamehangaika mpaka wamechoka. Mimi nimrudishie Bwana nini? Kama chakula nilikuwa nakula kama wenzangu, maji nakunywa yale yale. Nimrudishie Bwana nini? Ninajiuliza tu maswali kama wewe unavyotakiwa kujiuliza, ili tufike sehemu sasa tukitoka hapa tuwe tumepata majibu. Tumrudishie Bwana nini? Kati ambacho natamani sana Mungu akusaidie, anisaidie na mimi, ni kwamba nafasi yako ama vita yako ama kusudi lako lifanana na mtu mwingine. Kwa hiyo uliangalie kwa jicho lingine, alafu ujue kwamba kati ya vile ambavyo Mungu amefanya umrudishie nini? Umrudishie nini? Ule mstari wa 13, ile Zaburi yetu ya 116. Zaburi yetu ya 116 mstari wa 13 anasema, nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza. Amefikiria akasema, kurudisha? Ah, we thubutu. Alipiga mahesabu akasema, kuna kikombe kinaitwa wokovu. Hichi nafikiri naomba nikipokee. Kati ya vitu ambavyo natakiwa nirudishe kwa mambo karibu wote ambao wamehesabu, wakasema kuna kikombe kinaitwa wokovu. Wokovu hicho nitakipokea. Yaani kurudisha, mimi narudisha kwa kupokea kikombe kinaitwa wokovu. Sambamba na hicho nitalitangaza jina la Bwana. Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Wokovu tunapokea, hatuukeshei, hatuutabikii, ni kupokea. Kwa tunazungumza na mtume pale, tukasema kuna wakati mwingine ukizungumza kuhusu neema, yani unaona kama vile mbona neema inatupa raha sana. Umepokea wokovu, wokovu unapokea, sio unataabikia. Unapokea, asante Yesu kwa kufa msalabani kwa ajili yangu. Nakushukuru kwa ajili ya damu yako ambayo imeniosha na kunisafisha. Nami nakubali kila ulichofanya msalabani kwa ajili ya maisha yangu. Ingia ndani ya maisha yangu, utawale maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Yesu. Amen. Hivyo tu. Hivyo tu. Nakipokea. Unasema katika vyote ambavyo umefanya siwezi kulipa hata moja, nakubali kwamba umefanya kwa ajili yangu. Kingine ambacho nafanya ni kutangaza, I say Yesu ameniokoa, Yesu ameniokoa. Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, kulitangaza jina la Bwana. Hivyo vitu viwili vikikushinda hivyo, nafikiri labda unaweza ukaongeza vitu vya tatu, la nne, la tano katika listi yako ambavyo unaweza ukafanya kwa kumrudishia Bwana. Lakini mwimba Zaburi amefika sehemu akasema, kwanza nipokee kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Huyu ni Mungu ambaye tunamwabudu, ambaye amesema katika Yoeli sura ya 2 mstari wa 25, amesema yeye ni Bwana ambaye anarejeza Miaka iliyoliwa na nzige, tunutu, parare. Yamkini unaona kwamba umechelewa kwenye jambo lako. Unaona kwamba mbona mwenzangu amefanya hivi? Mbona mimi mzee kama hivi? Pika wale wa motivational speaker wanasema, angalia mzee wa KFC ameanza kufungua KFC akiwa mwaka gani? Labda amerejeshewa miaka iliyoliwa na parare na nzige. Amehangaika katika ujana wake, amefanya kazi, hajatoboa. Amekuja kutoboa akiwa na miaka 65. Yamkini wewe Bwana amekuwekea kwenye 85 hivi, labda anaanza kukurejeshea. Sijui Bwana anakurejeshea kitu gani? Sijui Bwana amekuwekea kusudi gani. Mbio ambazo unatakiwa uende sio za mwingine. Eliya aliambiwa kula, maana safari yako ni ndefu. Yesu yeye alikuwa anakula na kunywa, anaambiwa sio wakati wa kufunga sasa hivi. Usilinganishe, wewe sio Yesu, una kusudi jingine. Kama umeona Mawenya anafunga sana, anajitaabisha kumwomba Mungu, labda ndio wito wake. Mwingine wito wake labda ni kufanyaje? Ni kushuhudia watu, ana kusudi lako. Kila mtu ana pesi yake na vita ni tofauti kabisa. Mazoezi ya ambaye anaenda kupigana boxing si sawa na mazoezi yanaenda kucheza kung fu, si sawa na mazoezi ya taekwondo, si sawa na mazoezi ya anayekimbia. Wote wako kwenye mashindano na kila mtu atapokea taji yake, lakini mazoezi yao ni tofauti. Usije ukamwona mwenzako anabeba chuma hivi ukasema na mimi najazia, kumbe wewe ni mkimbiaji. Ndugu yangu, kimbia, achana na kubeba vyuma. Tumshukuru Bwana. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya neema yako. Tumejiuliza swali leo ambalo sisi hatuna majibu. Tusaidie. Tunaweza kujiuliza katika mambo mbalimbali, tukurudishie nini? Ila neema yako imekuwa kubwa katikati ya maisha yetu, na sisi tunaona tuanzie hapo kupokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina lako. Tusaidie Bwana katika maisha yetu, tuende tutambue kusudi na miito yetu jinsi ilivyo, kwa utukufu wa jina la Yesu, amen.